Muulizaji anasema, je, kujishika sehemu za siri kwa kujikuna kunaondosha udhu? Jawabu la wenye ilmu ni kwamba si sehemu zote za siri huwa zikiguswa zinatengua udhu. Kwa mfano, baina ya kitovu na magoti ndiyo sehemu za siri kwa mwanamume, lakini sio mote humo ikiwa mtu atamgusa huwa mnatengua udhu. Lakini kinachotengua udhu ni kugusa uume wenyewe kwa mwanamume, na vile vile kwa mwanamke ni kugusa uke wake bila kuwa pana nguo, bila kuwa na kizuizi. Akigusa kwa mkono wake bila kuwa pana kizuizi, basi itakuwa udhu wake umetenguka, kutokana na hadithi inayosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, man massa dhakarahu falyatawadda, atakayegusa uume wake basi akatawadhi, iliyopokewa na Imam Rabi rahimahullah. Vile vile imepokewa na wapokezi wa hadithi mbalimbali, bali inaambiwa ndiyo hadithi iliyokuwa yani sahihi mno katika maudhui hii. Vile vile katika baadhi ya riwaya imekuja kauli yake sallallahu alaihi wasallam, ayyuma rajulin massa dhakarahu falyatawadda, mwanamume yoyote atakayegusa uume wake basi akatawadhe. Wa ayyuma imra'atin massat farjaha faltatawadda, na mwanamke yoyote atakayegusa uke wake basi akatawadhe. Kwa maana aliyekuwa na udhu akajigusa sehemu hizo bila kuwa pana kizuizi, basi udhu wake unakuwa umeshatenguka, hana budi akatawadhe tena ikiwa anataka kufanya ibada ambayo inawajibisha udhu. Na kama tulivyosema, ikiwa bila kuwa na kizuizi, bila nguo, ama ikiwa juu ya nguo, hapana neno, kwa sababu katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, man afdha biyadihi ila dhakarihi duna ma hijabin, au kama qala alayhi salatu wasalam, yani yule ambaye atafikisha mkono wake kunako uume wake au utupu wake bila kuwa pana kizuizi, yani bila kuwepo nguo, bila chochote, huyo ndo ambaye udhu wake umetenguka. Kisha maulama wetu kama anavyosema Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah, wamepima utupu wa nyuma kwa utupu wa mbele, kwamba pia nao unatengua udhu ikiwa mtu ataugusa kutokana na au vile vile atakayegusa baina ya utupu wa mbele na utupu wa nyuma, yani katikati baina ya utupu wa mbele na utupu wa nyuma. Anasema wamepima utupu wa nyuma na sehemu hizo na utupu wa mbele kutokana na fahamiko la kinyume la hadithi ya Ibn Abbas iliyopokewa na Imam Rabi rahimahullah, laisa ala man massa mawdi al-istihdadi wudu, yani hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema haimwajibiki yule ambaye atagusa sehemu ya kunyoa udhu, na inakusudiwa ni ile chini ya kitovu juu ya utupu wenyewe, yani baina ya kitovu na utupu pale anapopo anaondoa zile nywele za siri juu pale, basi kama atagusa pale hajaufikia utupu, haimwajibiki kutawadha, kama udhu wake hautotenguka. Vile vile nasema hadithi hii, walaysa ala man massa ajma dhanabi wudu, na haimwajibiki atakayegusa sehemu au ile sehemu ambayo katika mnyama huwa ndio panapoota mkia, yani sehemu ya chini kabisa ya mgongoni kabla ya kufikia utupu wa nyuma, pale penye kifupa cha mwisho chini katika uti wa mgongo kinaitwa ajma dhanab, kwa sababu samahani, kwa sababu mnyama ndo pale ambapo panapotoka mkia. Kwa hiyo ikiwa mtu atagusa sehemu ile kabla ya kufikia utupu wa nyuma, itakuwa vile vile haimwajibiki kutawadha, kwa maana udhu wake hautatenguka. Kwa hivyo amesema ulama wetu fahamiko la hadithi hii linaonyesha kwamba atakayegusa yani chini ya hapo, ikiwa kwa mbele akigusa chini ya zile nywele zinazotajua utupu, na ikiwa kwa nyuma akigusa chini ya hiyo ajmat dhanab, yani kifupa cha mwisho cha uti wa mgongo katika sehemu ya chini, akivuka chini yake, basi atakuwa Fahamiko la kinyume la hadithi hii linamaanisha kwamba atakuwa udhu wake unatenguka, kwa maana mtu hatenguki udhu wake kujigusa sehemu za siri isipokuwa katika utupu wa mbele au utupu wa nyuma au baina ya tupu hizi mbili. Ama sehemu zilizokuwa juu yake zilizokaribia zile zinakuwa zitengui udhu. Na vile vile kama tulivyosema, ikiwa pana nguo, pana kizuizi, unakuwa udhu hautenguki. Wallahu aalam.